Kukumbuka Mungu alipoumba, anapomuumba mwanadamu anamprogram. Anapoiumba dunia anaiprogram. Kila mtoto anapotungwa mimba mpaka akaishi hiyo miaka 80, Mungu ana program ya yule mtu. Atatoka hapa, ataingia hapa, atapita hapa, ataenda hapa. Masaa yale tumepewa masaa tu ya kuishi. Masaa ya ni masaa. Ukichukua ile miaka ukileta kwenye masaa, mwanadamu anaweza kaishi masaa 691,000. Amen. 991,200 masaa unayotakiwa uishi duniani. Masaa mangapi? 691,200 ndio masaa. Yakiisha hayo masaa unatakiwa kuondoka kwa miaka 80. Amen. Kama utaishi mwezi mmoja ni masaa 720. Kama utaishi mwezi 720. Ukiishi mwaka mmoja ni masaa 8640. Ukiishi mwaka huu. Kwa hiyo masaa 600,000 ndio tumepewa kwa mtu atakayefikisha miaka 80. Ikiwa utaifikisha masaa yako yako chini, wengine 500,000. Sasa katika masaa hayo Mungu ameprogram, hakufati tena, haji tena kukwambia. Amesha kuweka kwamba ukifika umri huu utatembea. Ndio maana utaona mtoto akifikisha ule umri umfundishi. Amen. Unaona ametoka chini kuwa kama ng'ombe, anafanya hivi, anasimama. Nani kakamfundisha? Yale masaa yakifika tu anatambaa. Masaa yakifika anatembea. Masaa yakifika anazungumza. Mungu anakuwa hayupo, amesha program tayari kwamba huyu akitoka hapa masaa haya akifika hapa itakuwa hivi. Ni kama timing bomb. Ukiweka bomb mahali unaweza kuondoka, ikifika ile saa na sekunde ile linalipuka. Kwa hiyo mwanadamu akiwekwa hapo hauna namna ya utapita pale tu. Yakifika yale masaa ya kubalee, unabalee. Amen. Kwa hiyo utaona masaa atakuwa ni mtoto wa kuchekesha, mama, baba, utundu. Yakifika masaa ya utundu wote utafanya nini? Unaisha, atakuwa mtoto. Akifika hapa atapitia tabia hizi. Akifika umri wa kubalee atakuwa anajisikia na yeye ni mtu mzima. Amen. Ataanza kujiona mzuri, akijua kunawa na kuoga na kupaka kama mafuta, matiti yakiota, anaweza kuona anafanana na mamake. Kwa hiyo Mungu anasema tunatakiwa sisi tutujue siku zetu za kuishi duniani, ili tujifunze kwamba umri wetu ukifika hapa, mwanangu akifika hapa atakuwa na kipindi hiki cha hatari. Akiwa hapa, mahali pa kumfundisha mtoto akanaelewa ni hapa. Mahali pa kutumia fimbo na kumchapa ni hapa. Ukipitisha yale masaa ya kumchapa ukaacha ukampenda tu, baadaye atakuharibikia. Kile kipindi chote cha adolescence wanaisema ukubalee, kinaitwa kipindi cha uharibifu wa mtoto. Mzazi unakuwa karibu na mwanao na kuhakikisha unasema naye. Kuna masaa ya kusema na mtoto, kuna masaa ya kumchapa. Sio kila mahali unastahili kuchapa. Akishakuwa mtu mzima huwezi kumchapa tena, inabidi uzungumze tu. Amen. Kuna masaa ya kukasirika na mama na mtoto, kuna masaa ya kuzungumza na kucheka. Sasa wewe hujui masaa, hujui siku zako, kila wakati sehemu isiyofaa unafoka tu, unafoka tu, unafikiri bado mtoto. Ameshakuwa huyu. Tengeneza urafiki naye, zungumza naye, kaa naye, zungumza kama mwanaume mwenzio. Amen. Hakuna asichojua. Mueleze madhara ya kufanya uasherati, ukimwi ulioko nje. Mzungumza na mwanao, amekuwa. Zungumza hatari za kuvuta bangi. Sio wakati ukaripia muda wote unafoka kama vile alivyokuwa mtoto. Hujui masaa, hujui kuhesabu siku. Na hiki ukipotea sehemu sahihi, ukifanya jambo mahali sahihi, utakuwa umeharibu kizazi chako. Ukishaokoka, kumbuka, jua vizuri Kuhesabu masaa na muda uliopewa kuishi na muda wa mabadiliko. Akishakuwa mtu mzima sasa, baba zungumza na mwanao, mama zungumza na mweleze hali halisi. Uasherati unafanyika hivi, kondomu zikoje, eleza madhara yake, zungumza kile kinachotakiwa kuzungumzwa, muonye. Usifikiri utakaa naye huko aliko, ukishindwa kusema wewe, kuna rafiki yake atamwambia kwa kumshawishi na kumharibu. Amen. Kuna mtu anasema naye hapa leo? Ndio. Mshike mkono jirani yako kama ni baba au mama, mwambie mama zungumza na mwanao. Na kama bado ni mdogo, yale masaa yale ujinga umefungwa ndani ya, unatakiwa kutumia fimbo pale. Akishakuwa mtoto, hata ukimchapa bado atarudi mama nyonyo. Mtoto akikuuma titi ukamuonya asikie ya kwanza ya pili, na wewe tafuta kitu muume kidogo kwa lengo la kumfundisha. Alafu mwache alie. Usiogope mwanao akilia. Kule kulia ndio kunamtengeneza. Wako watu hawataki kuona watoto wao wanalia. Akilia anashinda nakaa tu. Mtoto hawezi kunyamaza. Ameumbwa kulia. Anaweza kulia toka asubuhi mpaka jioni. Kila kitu yeye kusema hawezi isipokuwa ni kulia tu. Sasa ukitaka wewe kumnyamazisha unakosea. Kama anafanya jambo, mchape vibao, mweke hapo alie mpaka akauke. Bado atakupenda tu. Ule umri ule ni wa kuchapa, sio kusema, kwa sababu asikie anachojua ni maumivu tu. Maumivu yakimkamata akili inafanya nini? Lakini kusema mwanangu usifanye vile, wewe nitakuchapa, unaning'ata, anakung'ata tena. Anakung'ata tena. Mwisho anakuchapa kabisa hivyo hivyo. Na mwisho anakasirika, kakikua udogo udogo hivyo, ukakanyima kitu andazi, kanalia, kanajitupa chini. Ha! Na asiba na boroga. Anashinda analia toka asubuhi mpaka jioni. Mama unafikiri unampenda kwa kumwambia mwanangu, chukua mwanangu. Ule umri ule, yes, soma alama za nyakati. Ule umri ni wa kumchapa. Mwache tu alie, hata kama anafanana na wewe ni wa kike, anafanana na babake, mchape. Kama baba achapi, wewe chapa. Kama sheria za Afrika zinaruhusu kuchapa, tufanye hivyo. Huko Ulaya sheria zao haziruhusu, lakini sisi bado tunaweza kuwafundisha watoto wetu. Sheria za Ulaya haziruhusu, lakini watoto wengi wameharibika. Wengi kule ukiwazaa hakuna namna. Walimu shuleni wanawaharibu, vijana wanaharibika. Leo mateso ya watu wa Ulaya ni watoto. Kila nyumba, kila mwanamke, kila mwanaume ni watoto. Kumpata mtoto aliyekuwa vizuri kwenye maadili Ulaya ni shida. Ni shida. Watoto wanawatukana mama zao. Watoto hawasikii kabisa. Anashinda analia, anachotaka umpe, ukimgusa tu polisi hapo. Sasa Afrika hatujafika huko. Sheria zetu bado zinaruhusu. Tuache yale mapenzi ya kijinga. Kachape kale katoto kanako kojoa mikojo na kuchezea. Kanako jisaidia hapo mezani, kila siku anajisaidia ndani. Mama kazi yake, hey, umejisaidia wapi? Njoo nikuonyeshe mama. Anampeleka kitandani, hayo hapo. Mama anahangaika nayo, hayo hapo. Hapana. Ufike mahali umchape, umwelekeze mahali pa kwenda. Mbwa anaelekezwa. Ukimchapa mbwa mara moja, mara ya pili, akai pale. Mbwa hawezi kumwambia maneno mpaka fimbo unamuonyesha hivi. Nini? Fimbo. Nini? Fimbo. Baada ya muda arudie hapo tena. Na mtoto huwezi kumwambia, wewe mtoto wewe usijisaidie hapo, kwa kweli unanipa shida. Akuelewi. Unamuuliza kwa nini umejisaidia hapo? Choo kuiona fimbo. Sio mchape kwa kitambaa, handkerchief. Na mtoto naye analia, unampiga kwa handkerchief. Tafuta fimbo. Ujinga umefungwa ndani ya, kinachouondoa ni nini? Fimbo ya adhabu. Angalia Mithali. Mithali Mithali sura ile ya 22 mstari wa 15. Anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Tusome wote hapo. Soma kwa sauti. Ndio, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Utampiga mtoto hata kufa, ataendelea kuweko. Kwa hiyo aya, angalia 23:13, 23 mstari wa 13. Anasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatokufa. Tusome wote hapo. Rudia tena kwa sauti. Ndiyo. Kwa hiyo tukiwa tutajua majira na wakati, tutawaadhibu watoto wetu ili wakue. Ule umri ukiisha tu unakwenda yanakwenda masaa mengine, atabadilika tena. Amen. Akishafika utu uzima sasa, pale amevunja ungo, amesogea mbele, sio mahali pa ukali tena. Mama na wewe unabadilisha program. Amen. Unasema na mwanao, kaa naye, mfanye rafiki, akueleze mambo yake, zungumza naye. Amen. Sema na kijana wako, nini kinakusumbua, tatizo nini, atakwambia, atakuwa rafiki yako. Lakini wako akina mama hawana habari na watoto wao. Wao nafikiri bado ni watoto. Hey, usinisumbue mie. Badilisha program. Nazungumza na watu hapo. Kaa na mwanao karibu. Haleluya. Mueleze madhara. Mueleze atakayokutana nayo ambayo wewe yamekukuta. Amen. Mimba inaingiaje? Mueleze. Mshike jirani yako mwambie, baba sema na mwanao. Mueleze. Haleluya. Mueleze, zungumza naye, utamsaidia, utamponya, utamjengea maarifa. Lakini ukali hautakusaidia. Kipindi hicho atakuona adui badala ya kukuona. Atasema hivi, mama simwambii. Tayari utaweka barrier. Kwa kuwa mkali mkali mkali, unafoka unafoka. Uliacha kufoka ukiwa mdogo, utafoka leo. Ukimfokea akiwa mtu mzima, ukampiga akiwa mtu mzima, utajenga chuki na mwanao. Mtajenga tabaka, hata kuelewa tena. Amen. Atakubali umchape, lakini ataweka kitu moyoni. Ulichelewa. Wakati ujinga umefungwa ule ndio wakati wa kutumia. Wewe ndio ulikuwa unampenda mtoto na unalea kama yai. Wako akina mama hapa, mtoto ni kama yai. Ahemi, anakisikia, anaacha chungu, anamwaga wali wote. Anakimbilia mtoto. Mtoto anashinda analia toka asubuhi mpaka mtoto ana maamuzi, mtoto ndo anamuamulia mama. Mtoto mdogo akikasirika, mama naye anasema mwanangu nisamee. Watoto wadogo ni fimbo, wakishavunja ungo pale hakuna fimbo, zungumza nao. Muonye hata kama amekosa, mwanangu ulichofanyia sio kizuri. Umeenda kule, umechelewa, nilitaka unipikie, unioshe vyombo, lakini matokeo yake umeenda umekaa huko. Sasa hebu fikiria mwanangu, nani aoshe vyombo? Mimi mama yako tena nipo kufikisha hapa, niingie tena nioshe vyombo. Unaona ni sawa? Usifikiri atasikia mara moja. Rudia tena. Rudia tena. Sema naye tena, badilisha kidogo, ukali kidogo, upole kidogo, sema naye. Amen. Mwisho watoto wetu wale watakuja kutuelewa. Kukumbuka ni vipindi tu.
Kipindi kitaisha cha jeuri na fujo na nini, baadaye utaona ametulia kabisa. Anasema mama alikuwa ameniambia, mamangu ananionya. Anaanza kuambia wenzake huko, mamangu huwa ananiambia. Amen. Neno la mama ni zito sana kuliko neno la rafiki. Ukisema na mwanao, ukichelewa kusema naye, kuna watu watasema naye. Mshike jirani yako tena, mwambie ukichelewa kusema naye, kuna watu watasema naye. Mwenye mtoto ananielewa vizuri. Asiye na mtoto hakuna unachoelewa hapa. Sasa sema naye. Kumbuka sisi tunaenda kwa vipindi. Baadaye kipindi kitaisha, atakuwa mtu mzima kabisa. Utaona mabadiliko tu kwa mwanao, ule utundu, ile jeuri imeisha. Anataka mawazo kutoka kwako. Baba ni ongea na mimi. Mama ongea na mimi. Anataka kujifunza kwako sana. Anaona umuhimu wako sana. Mwanzo unaweza kumwambia habari ya kupika sikuelewe, lakini baada ya muda utaona kipindi kikisha ataanza kuelewa. Kipindi kitaendelea tena, utaona ana haja ya kuolewa. Mwanzo nikamwambia habari ya kuolewa hana mpango. Toka hapa, sisi kuolewa mimi haiwezekani. Lakini kipindi kifika utaona naye sasa anaona umuhimu wa kukaa kwenye ndoa kama wewe ulivyokaa kwenye ndoa. Haya mambo unamueleza kabla kwamba baadaye itabidi ukae kwenye ndoa. Mueleze ajue faida za ndoa. Unakaaje na mume? Unatafuta mume gani? Wanaume, kuna wanaume suruali, kuna wanaume kaptura, kuna wanaume Amen. Msaidie kuchagua kitu sahihi. Mwanaume gani unayemtaka, wa aina gani? Kumbuka mwanangu, wewe ndio utakaa na mimi sipo, uchaguzi ni wa kwako tu. Lakini acha nikupe dondoo mbalimbali za kupata mwanaume. Najua kunaweza kukutana watu watakutongoza, watakuita, lakini hakikisha mwanangu, kama unataka mwanaume akukoa, sifa za mwanaume anayekuoa ni hivi na hivi, hivi na hivi. Amen. Utaishi naye hakikisha unampenda, usichaguliwe. Kizazi cha leo sio mtu wa kuchagulia. Hakikisha wewe ukimpenda utaishi naye vizuri. Jambo la kwanza liwe upendo. Amen. Usimchague tu kwa sababu ana kile ana kile, lakini hakikisha unampenda. Lakini pia maisha ni ya muhimu. Ukienda kwa mwanaume kakaptura au mwanaume kipara au mwanaume nini, utapata tabu hizi na hizi. Msaidie au mwambie maisha tuliyokulia wanaume hawapo, yoyote anayekuja basi kubali, mradi umri huu uondoke kwangu. Ni wewe mwenyewe sasa kusema na mwanao. Haleluya. Utafika mahali hata kama bado hajaolewa utashangaa tunaona anapenda watoto kuwabeba. Kisa watoto amebeba mgongoni. Unajua wakati wa kutaka mtoto umefika. Huko nyuma alikuwa hataki watoto, sasa hivi ataanza kuwabeba. Wa watu sio wa kwake, lakini utaona kabeba huyu, kesho kabeba yule. Kama mzazi unajua huyu masaa yake amefanya nini? Amen. Masaa yake yamefika. Atataka watoto, atataka kuwa mama. Ile haiepukiki, ni inevitable, huwezi kukwepa. Yakifika yale masaa lazima upite mule mule. Ndio maana neno la mwisho nilizungumze. Ndio maana kama mzazi usikate tamaa na mwanao. Hata kama yuko vurugu mechi kiasi gani, mpe muda. Yale masaa yatabadilika, atakuwa mtu mwema, atakusaidia. Usio katika watu wanasema jambazi hilo litupe. Hapana. Ni swala la muda tu. Hata ukiwa na mti, kuna wakati unakuwa kijani, kuna wakati unakuwa brown, kuna wakati unakuwa mkavu. Lakini upe muda, mvua ikinyesha, kijani kibichi kitarudi tena. Aha. Ule mti uliokauka, mvua ikinyesha, kijani kibichi kitarudi. Usiwe mtu wa matukio tu upende kijani kibichi, lakini kipindi cha ukavu unahitaji kuvumilia ili ufurahi kipindi cha kijani kibichi. Mwenye masikio. Kwa hiyo usije ukamtupa mtoto wako kwa maneno ya watu.
Mpe muda mwanao, atabadilika. Hata kama ni mzazi wa kiroho kama mimi, na nawapa muda. Ninajua vijana wakiwemo kanisani watakuwa na tabia hizi, wasichana watakuwa na tabia hizi. Baada ya muda watajuta, watapumzika, wataacha, watakuwa baadaye watakuwa watu wazuri sana. Ninawatazama miaka 10, miaka 5, watakuwa bora. Kwa hiyo huwa naangalia katika ubora wao, badala ya kusema mtupe sasa kwa sababu kafanya vile, afai huyo. Anaweza kuwa afai leo, lakini mvua ikinyesha atakufaa. Na ndio maana utaona mimi hapa bado wanangu wote nawapenda. Sipendi mtu yote apotee hata mmoja. Kwa sababu unajua yule unayefikiri mwema anaweza kuwa mbaya kesho. Na yule mbaya akawa mwema akakufaa sana. Katika jina la Yesu. Yule asiyekufaa anaweza akakufaa mvua ikinyesha. Ule mti utaweza kuzaa rozi, utapata matunda. Kila kipindi kinaweza kuwa kibaya, lakini jaribu kuwa mvumilivu sana. Kama ni mchungaji, waonye watoto, usiache kuwaonya, usiache kusema nao. Lakini wape muda, wape muda, wanaweza kuwa vyombo vizuri vya kufanya kazi. Kwa hiyo hata ukisikia maneno ya watu nje, fulani kafanya vile, uwepo wa Mungu umeisha. Yaani si hatujengwi na watu wa nje. Tunajua mtu ametoka wapi, anaenda wapi, kazi yake ilikuwa njema, ni ibilisi kataka kumtoa. Amen. Tunaweza kumjenga akawa bora tena. Unajua, sikiliza. Unajua Mungu angekuwa mwanadamu, hakuna mtu ambaye angeliishi. Lakini Mungu ni mvumilivu. Wabaya na sisi tu ni wabovu, watu hatufai. Mungu ni mvumilivu sana. Sana. Tunaishi duniani majambazi. Anaishi duniani watu wakorofi waliotoa mimba na mimba. Wanaishi duniani watu wabovu, wezi. Mungu anawapa mvua tu. Ni kweli. Mungu anawapa jua tu. Mungu anawapa pumzi. Anawavumilia. Alivumilia Sauli muuaji, akaua wa watu wake. Mwisho Sauli akawa chombo kiteule cha Bwana. Ndiyo. Asante. Wewe mchungaji unayekaa na kondoo, unashindwa kuwavumilia. Mama mchungaji unakaa na kondoo, unashindwa kuwavumilia. Wao unatapanya tu watu wa Bwana na kuwatawanya tu. Unafikiri wema ndio waliobaki. Mtu akisema kidogo mfukuze. Mtu akifanya kile fukuza. Mtu akiona kile atuishi kwa maneno ya watu. Maneno ya watu yanaweza kuwa ni ya shetani. Huyu kafanya vile, mataifa anasema hivi, waache waseme. Kwani wao hawana watoto wakorofi kama hao? Mbona hawafukuzi? Sasa mzazi wa kiroho ni lazima uwe matured, uwe ni mtu ambaye umepevuka. Ukifanya kazi kwa emotions utaharibu kanisa. Ukifanya kazi kwa msisimko, kwa maneno ya watu, unataka kupendeza watu ambao wanalewa kule, wanasemea kwenye vilabu vya pombe, acha waseme. Wewe endelea kumjenga mwanao katika jina la Yesu.